Mtoro TV.
Yusuf kenda kuwa mtumwa, sio mipango ya Allah. Allah hataki Yusuf awe mtumwa. Yusuf kenda kuwa mtumwa ni mipango ya sheitani maluni. Tuseme la ilaha illa Allah. Tuseme kwa sauti la ilaha illa Allah. Tunyanyue sauti kubwa kabisa, la ilaha illa Allah. Tuseme tena kwa mara ya tatu, la ilaha illa Allah. Yusufu aliishi maisha ya tabu sana Misri, baada ya mashaitani ambaye baba yake alimwambia ni mbaya kumpeleka Masri. Ndugu zangu, Yusufu alikwenda mpaka akafungwa, akaenda jela. Story ndefu sana, tuseme la ilaha illa Allah. Toka alikuwa ndani Masri mpaka alipelekwa jela. Hakuna maisha magumu duniani kama jela. Nani anasema hivyo? Nani amewahi kukaa jela? Kidole juu. Alhamdulillah, hapa hakuna mtu wa ngome. Tumswalie Mtume Muhammad. Jela, Waswahili wanasema jeraha. Jela. Yusuf alikunywa uji keko. Tumswalie Mtume Muhammad. Yusuf kakaa Segerea. Hebu lete picha leo, mtoto wa Yakubu ndo gereza aliofungwa lingekuwa Segerea. Nataka mnielewe hapo, tumswalie Mtume Muhammad. Mtoto aliyeona nyota 11 zinamsujudia, lete picha kama ndo leo angefungwa Segerea. Hebu naomba tulete picha tuseme inshallah. Jifunze wewe na mimi kwamba Ibilisi anaweza kupindua mbinu, lakini hapa ni upande wa nyota. Mtazame Nabii Allah Yaqubu katika sura ya 38, Nabii Allah Ayubu sura ya 38 aya ya 42. Aliumwa, shetani alimroga, mwili wa ulioza wote huu ukatoka funza mpaka mwili ukaisha nyama. Shetani ndio alomroga. Huyu ni nabii wala ilaha. Mwili wa Ayubu ulitoka funza wote kuanzia unyayo mpaka kichwa, hakuna kilichobakia kama fuvu. Huyu ni Nabii Allah Ayubu. Mungu anasema wadhkuru abdana Ayuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytan binusbin wa adhab urkudh birijlika hadha mughtasalun barid wa sharab. Mtaje mja wetu Ayubu ndani ya hii Qur'ani pale alipomwita Mola wake, ewe Allah, mimi amenigusa Ibilisi, ameniloga kwa vifungo, ananiadhibu mishaitani, amemchakia la ilaha. Wadhkuru abdana Ayuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytan binusbi wa adhabi. Mtaje mja wetu Ayubu alipomwita Mola wake, Mola wangu mimi amenigusa sheitani kwa machungu na adhabu. Akashuka Jibril, maradhi ya miaka 18 yaliyologwa na shetani. Aya ya 43 Mwenyezi Mungu anasema alimnyanyua. Aya ya 42 akamwambia ukudhu birijlika hadha mukhtasalun baridun wa sharab, piga miguu chini. Akapiga miguu chini. Alipopiga mguu wa kulia akatoka maji ya baridi, alipopiga mguu wa kushoto akatoka maji ya moto. Akaambia haya ya moto utakoga, haya ya baridi utakunywa. Akawa Jibril anatosa katika viganja vyake, anatosa viganja vyake kwenye maji, anampangusa Nabii Ayubu, akapona maradhi ya miaka 18 kwa muda wa dakika 5 tu, kwa uwezo wa la ilaha illallah. Huyu ni sheitani. Namalizia kwa kusema hivi, Ibilisi ni sheitani, Ibilisi ni adui, tumfanye adui, tuseme inshallah. Na hakuna ibilisi mzuri kama tunavyofikiria sie. Mtu anasema mimi shetani wangu mzuri kweli, ananihusia kuswali. Hakuna, inna lillahi, hakuna shetani mzuri duniani. Shetani mzuri duniani hakuna.
Maana shetani wako anaweza kuweka kazi yake kushughulikia master tu. Shetani mzuri duniani hakuna. Wewe ibilisi wako wewe akili yake iko kwenye master tu. Shetani mzuri duniani hakuna. Tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maana kuna mtu mmoja kule Maka, mnakujua eh? Kuna sehemu kunaitwa watu wanapiga jamarati. Wanapiga shetani wale. Wanapopiga shetani pale Maka, kuna mtu akauliza tunafanya nini hapa? Akaambia hapa tunampiga shetani. Unapiga mawe yale 9, 7, 5 kwa siku zinavyokwenda. Yule bwana akasema, mimi sijamwasi Mungu hata siku moja. Huyu nikimpiga leo huyu nitaanza kumchokoza. Mimi simpigi. Watu wakamwambia hii ni nguzo ya ibada bwana. Sitaki mambo hayo bwana. Mimi namwabudu Allah. Watu wakamwambia huyu ibilisi bwana, mchape mawe 9. Sitaki. Mimi sina ugomvi naye. Usiku yule bwana kalala usingizini, akaota ibilisi kaja akawa anaongea naye. Mazungumzo hasa. Yule bwana akashikwa na haja kubwa. Anataka kwenda chooni usingizini, lakini akamwambia usiende chooni, mimi natembea na choo. Tena cha dhahabu. Akafungulia choo chake, akamwambia hiki hapa, kalia ujisaidie. Yule bwana akajisaidia barabara, akampa na maji akatawadha. Kuamka asubuhi, kwanza kaamka akasikia harufu mzito. Bwana, hii harufu ya nini? Akitazama mkono wake yamejaa. Si alitawadha kabisa. Alivyogusa yamo. Anaangalia nyuma anakuta Waislamu wote kwenye hema pale Mina wamesimama wanamtazama yeye. Alafu anasema, shenzi sana wewe Waislamu. Sisi tunasikia watu wanakojoa kitandani, wewe hadi kunya unakunya. Yule bwana anasema, jamani, nisameheeni jamani. Hamna msamaha bwana. Mambo gani unatuletea? Naomba msamaha jamani, amenikuta makubwa. Akaenda akaoga, akanawa nawa, akamaliza. Saa 4 asubuhi anauliza tunaenda kupiga mawe saa ngapi? Sasa watu wakamwambia tunakwenda saa 7 baada ya swala. Kufika saa 7 yule bwana baada ya swala, vijiwe vinakuwa vidogo vidogo. Twende tayari, yule bwana kabeba tufari 7 anaenda nazo. Bwana, tufari zote za nini? Anasema niacheni nyinyi hamjui mimi kanifanyia mambo makubwa kuliko hata yote mliofanywa nyinyi toka dunia iumbwe. Nimekunya mimi na mimi. Tuseme la ilaha illallah. Ibilisi mzuri hayupo. Na hana, na ibilisi ukimwona anakutendea wema, nia yake mbele ya kutendea ubaya. Ndio shetani alivyo. Sawa na shetani mmoja, mtu mmoja alikuwa anaswali msikiti wa zamani, msikiti unataka kudondoka. Anaswali mwezi wa Ramadhani. Ukuta umekatika, yule bwana akaufuata ule ukuta kauzuia. Kauzuia ule ukuta ili usidondoke. Ungedondoka ungemuua yule bwana. Alipomaliza kuswali kama akauachia ukadondoka. Akaenda akampa mkono akasema, kweli huu mwezi wa Ramadhani hata wewe unafanya ibada umenizuilia nisife. Wewe si shetani wewe? Akamwambia ndio mimi. Nakushukuru sana, wewe umenifanyia wema mkubwa. Akaambia hamna. Kumbe uswali wewe Ramadhani mpaka Ramadhani. Kwa hiyo umeswali mwezi wa Ramadhani, umefunga, uko msikitini, tena ndani ya swala, ili kuta lingekudondokea unakufa hapa hapa, si unaenda peponi? Kwa hiyo nimezuia ili usifie umu ukaenda peponi kirahisi, kafie nje kwa wajinga wenzio. Sema la ilaha illallah. Hakuna ibilisi mzuri. Mungu atuepushe na adui huyu mbaya, tuseme inshallah. Mungu ajalie iwe tiba itakayotoka leo ni matatizo yote yote ya kishetani yaondoke, tuseme inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie sisi na kizazi chetu atukinge na huyu shetani, tuseme amin. Wabillahi tawfik wa salamu alaikum.
Hii ni Mtoro TV.